Chochote. 6, 7, 8. Hata kama ni fadhila sukari utasikia shwari kuu. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sema navua, navua, vua, vua, vua. Kama tunavua, vua. Roho ya madeni, tamka tu. Sema leo mniachie, mniachie. Roho ya fungus, pressure, na mniachie. Sukari, vua, vua kwenye madhabahu. Vua, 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 vua. Vua, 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 vua. Walichoingiza kwenye miguu, kukosa kibali, kukosa kibali, vua. Kukataliwa, vua. Kuachika, vua. Kutopenya, vua. Raba, riba shaka, riba shaka. Unaona mtu kinyesi kimewekwa nyumbani kwake, wakanukisha maisha yake na uchumi wake. Vua, vua, vua ya mafadhi, vua ya mafadhi, vua ya mafadhi, vua. Asante kwa watu wanaovua. Vua, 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 vua. Kuna mtu anavua anasikia mwili unawaka moto. Vua, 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 vua. Vua, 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 vua. Vua takataka zao. Vua kwenye koo, vua kwenye mikono. Vua, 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 vua. Raba, angalia, angalia, unaona? Unaona? Vua, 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 vua. Vua kwenye uso. Kila mahali ukienda utamaniki, kila mahali ukienda ukubaliki. Mume akukubali, mke akukubali, hauna kibali. Vua, vua, vua. Vua ile fadhi, vua hiyo kitambaa cheusi. Vua, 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 vua. Wateja wakuoni, watu sahihi wakuoni. Vua, vua, vua. Vua, vua, vua. Vua ile fadhi lao la magonjwa. Wewe ni wakwenda hospitali mara kwa mara, pesa zako zitasimama leo, zitamtumikia Bwana, zitafanya kazi ya Bwana. Vua kila mahali, vua kila mahali. Mwambie Bwana leo navua, navua, navua. Vua, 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 vua. Vua, vua. Kuna mtu anavua fadhila baba yake, fadhila baba yake, fadhila. Vua, mvulie, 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 hata kama ni mlevi, mvulie. Maombi yanasafiri wapendwa, kitu unachofanya kinaenda, kitu unachofanya kinaenda. Vua, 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 vua. Kuna moja wameandika kwenye tumbo lake la uzao, hazai, hazai, hazai. Tunamvalisha roho ya mauti. Vua, vua, vua. Huyo mtoto hatakufa, huyo mtoto hatakufa tumboni, hatakufa. Unambeba Esther wa siku zijazo, unabeba kitu kikubwa siku zijazo, na wameteka mume wako, hajui unakula nini, hajui unavaa nini, hajui unafanya nini, na umepata hiyo mimba kwa neema. Mvulie mume wako, vua viatu vya mateso, vua viatu vya marafiki, vua viatu vya watu wabaya, vua, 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 vua. Vulia mtoto wako, vua, vua. Ninaona kalamu inayowaka moto, vua. Namuona kijana alikuwa na akili darasani, eti anasema tumechukua. Usimvulie ile fadhi. Akienda shuleni anapata hofu, anakuja kupata ufahamu saa mwalimu amemaliza mtihani, saa amemaliza masomo. Vulia, mvulie, mvulie ile koti, vulia, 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 vulia. Namuona mtu ambaye akiomba anatokewa na mtu hiyo familia kwenye ndoto. Mvua hiyo fadhi lako, mwambie utaniona tena, utaniona tena. Yuko dada moja ni mlinzi wa boma, ni mlinzi wa boma, ni mlinzi wa boma. Namuona mchawi mweusi mrefu akiniambia, kwa nini unamsaidia? Hatufanyi kitu kwenye hii boma. Tulishaua watoto wachanga kwenye hii boma, nilishaua watu ghafla. Niliwahi kutuma ng'ombe kumuua mume wake huyu dada, lakini hakufa. Niliwahi kutuma ng'ombe afie kwenye pikipiki, hajafa. Huyu dada anaomba, huyu dada anaomba. Naendaga nyumbani kwako kwa sura ya paka. Wewe paka, wewe paka, wewe paka. Naona tu paka, naona paka sio paka, ni paka wa kichawi, ni paka wa kichawi. Mwingine naona mijusi inakaa juu ya nyumba, sio mijusi ya kawaida, ni mijusi za kichawi. Wengine umbwa. Rapapa ripa shaka. Malaika pita, malaika pita, malaika pita, malaika pita, malaika pita, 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 pita. Kila kilichoibua kiachiliwa. Roho ya ukahaba, roho ya uzinzi, roho ya uasherati, fire, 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 kiwake kwa jina la Yesu, kiwake. Weka mikono juu, upokee chako, tuondoke. Kama umevua kwa kumaanisha, mimi nataka niachilie roho sasa, ukaone tulichokuwa tunakiombea. Malaika mlipita juu ya kaburi la Yesu na Roho Mtakatifu akapita, kaachilia tetemeko, makaburi yakafunguka na nafsi za watu zikatoka. Yesu, kwa kifo chako wengi wameponywa na kufunguliwa. Makaburi yalipofunguka, shujaa ukatoka, ni mshindi. Hata hivyo leo Natangaza ushindi kwa kila anayenisikia, na wamekiri juu ya jina lako wakaokoka. Hivyo nakuita huyu anayetaka msaada kwenye maisha yake, kwenye elimu yake, kwa kila kitu, iwe afya, nataka nafsi yake iachiliwe, maana wamevua vya shetani. Hebu rudia tena, sema navua vya shetani vyote na warudishia maadui zangu. Rudia, sema navua vya shetani vyote na warudishia. Sema pokeeni mateso yenu. Moja, sema pokeeni. Mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Sema nyumbani kwangu, kitanda changu leo itakuwa ni madhabahu, itakuwa ni amani, itakuwa ni furaha. Kuanzia sasa, kuanzia sasa hakuna mauti itakayotembea kwenye mishipa, kwenye moyo, kwenye miguu, kiunoni, kichwani, kila sehemu, kila sehemu. Mwili wangu huu ni hekalu la Mungu ambalo hakuna kinachotakiwa kikae cha mateso. Kuanzia leo, kila kilichokabidhiwa kwenye ardhi yangu, moto unawaka. Ndekeza mikono, sema moto unawaka, moto unawaka. Taarifa chafu, taarifa mbaya, taarifa ya msiba, taarifa ya magonjwa, taarifa ya kwamba tunadaiwa, taarifa ya kwamba tunadaiwa, taarifa ya kwamba tutazika watoto, taarifa ya kwamba hatutajenga, hatutainuliwa, hatutasoma. Hizo taarifa tunachoma moto, tunachoma moto. Choma taarifa, choma hizo taarifa, choma taarifa, choma mleta taarifa ya kwamba mume wako amekufa, ya kwamba mtoto wako amekufa, ya kwamba fulani anadaiwa. Wachome, wachome, choma waleta taarifa. Biblia inasema Ayubu akasema, katika kunyamaza akaja mwingine akamwambia, tulipokuwa tunachunga watu walikuja wakaua, mimi peke yangu nimebaki kukuletea taarifa. Kataa taarifa mbaya, kataa taarifa, kila mtu kataa taarifa. Kataa taarifa ya kwamba mimba imeharibika, kataa taarifa kwa daktari, kataa taarifa ya kwamba mume wake ana mke wa pili. Kataa, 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 raba raba, kataa. Kila mtu omba, kila mtu kataa hiyo taarifa. Kataa taarifa, kataa taarifa kwamba mume wako anafukuzwa kazi mwaka huu. Kataa hiyo taarifa kwamba sitaki, sitaki, nataka niletewe taarifa, mleta taarifa ya kwamba mume wangu amepandishwa cheo, mke wangu amepandishwa cheo, mume wangu amesaidika, mke wangu amesaidiwa mtaji. Taarifa, kataa, kataa, kataa. Kila mtu kataa taarifa chafu, kila mtu kataa. Yuko dada ana mzigo ndani kwao, kuna taarifa inakuja kwao, kuna taarifa chafu inakuja, na kila saa akikaa anakumbuka kwao, kila saa akikaa anakumbuka kwao, kuna taarifa mwanangu inakuja. Kataa, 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 kwa wa mwisho na wa kwanza, wa kwanza na wa mwisho, kataa, kataa. Ninaona familia, ni walinzi wa familia. Huyu mtu ambaye ni mlinzi wa familia aliwahi kuota msiba, na akiota msiba unatokea, ana roho ya utajiri, ana roho ya utajiri. Mungu ananiambia siwezi kumpa hekima ya kusaidia watu alafu nisimpe utajiri. Utajiri uko ndani yake, mikono yake inawakaga moto katika ulimwengu wa roho. Kuna saa ni kama anahesabu pesa, ana ndoto ya kuwa mtu mkubwa, lakini ana vita kwa sababu ni mbeba mafamilia, ni mbeba nyota, ni mbeba madhabahu za watu. Ninaona akiwa na uchungu na madhabahu, alafu akimwambia Mungu, sina cha kukutolea, nitakutolea nini na hii maisha niliyo nao? Mungu ananiambia ni tajiri, ana hekima ndani, aliwahi kusuluhisha vitu vingi. Ndio nasema kimbia, wakuachilie, maana wamekushikilia. Kuna utajiri mmoja aliwahi kufuga, akifuga vitu vinanenepa, akifuga vitu vinabarikiwa, lakini wakasema logeni, logeni, logeni. Nasema kwa jina la Yesu. Ndiyo, weka mikono juu, weka mikono juu. Namuona malaika akiniambia nimeleta file. Kuna watu mwaka huu historia maisha yao inatakiwa ichange. Kuna mtu amezoea kwenda hospitalini, kazi yake ni kulipa tu, kulipia tu magonjwa, ni kulipia tu magonjwa. Namuona mwingine anamwombea mume wake, mume wake hatumii hata 100 na anafanya kazi na anakata tamaa kwenye hiyo familia. Anasema anafanya nini hapa?
Nafanya nini hapa? Nafanya nini hapa? Inaona na wamejenga, wamejenga, wamejenga. Inaona wakiandika kwenye ukuta, umejitahidi mkajenga. Tutaona kama utakaa kwenye hiyo nyumba bila chakula. Tutaona kama utakaa kama hujakimbia. Weka mikono juu. Neema yako inakuja, neema ya mke wako inakuja, neema ya watoto wako inakuja. Mwamini Mungu, mwamini Mungu. Sauti yangu sio sauti yangu, sauti yangu sio sauti yangu. Mwamini Mungu tu, mwamini Mungu. Kama tulivyojifunza, usiwe na mazoea na ibada. Jenga heshima, jenga utakatifu, jenga usiriasi. Uwe karibu na Mungu, atafanya kitu, atafanya kitu. Namuona mtu chini ya kitofu, chini ya kitofu, aliwahi kufanyiwa operation, aliwahi kufanyiwa operation, aliwahi kufanyiwa operation chini ya kitofu, chini ya kitofu. Mwingine pembezoni mwa tumbo alifanyiwa operation, na alifanyiwa operation moja alifanyiwa kwa sababu ya uvimbe, mwingine alifanyiwa kwa ajili ya mtoto. Inaona wakiandika, tulitaka kuua naye, tulitaka kuondoka naye, sijajua nani amemwombea, akatushinda, akatushinda, hatujamaliza kazi, tunarudi tena. Kuna saa anasikia kwenye huo mshono, anasikia maumivu makali, anasikia ubaridi unapita, anasikia kama mishono inapita. Pepo na kuamuru, hautamaliza kazi. Kazi hiyo kuna mtu amepewa, nimepewa mamlaka kukutisha. Ng'oka, achia, huyo ni kuhani wa Bwana, achia. Mmoja anasema hatukutaka azae, hatukutaka azae, maana kwenye tumbo lake wanala wafalme, kwenye tumbo lake ni uzao wake falme. Ndio maana tumepita kwa wakwe apigwe vita, lakini baada ya afi na aondoke. Tumepita kwa mume wake, kwa mke wake, haondoki. Kuna vita kwenye uzao wake, kuna vita kwenye uzao wake, kuna vita kwenye uzao wake. Watoto wake wana akili. Kwa jina la Yesu, pepo kwenye hiyo operation hautaka. Kuna mwingine ana uvimbe kwenye moyo, kuna mwingine ana uvimbe, shika moyo wako. Kuna mwingine ana uvimbe kwenye kisogo, kuna mwingine ana shida kwenye kiuno, shika tu mahali popote penye tatizo. Kuna mwingine kwenye kifua, kifua kinakuwa kizito, kinakuwa kizito, na anatumia madawa isikii kwenye kifua, kwenye kifua, kwenye kifua. Malaika anagusa, malaika anagusa, malaika anagusa kwenye kifua. Waliona ni mchapakazi, wakaona anafanya kazi, wakasema logeni awe dhaifu, logeni awe dhaifu. Kwenye hicho kifua hautakalia tena. Ewe ugonjwa unasikia ni roho, toka, achia kifua chake, toka, achia kifua chake, toka, achia kifua chake, toka, achia. Kuna mwingine miguu inawaka moto, miguu inawaka moto, hasa nyakati za usiku, miguu inawaka moto, anasikia kukuna, anasikia kukuna. Ninaona watu wamechota mavumbi ya ardhi yake, wakasema hautaendeleza chochote kwenye hii ardhi. Ikifika saa ya kulala, usingizi unakata, anasikia kujikuna. Enyi magonjwa ya Kimisri mlioingiza kwake, toka, achia miguu yake, toka, achia damu yake, toka, achia. Kuna mwingine kichwa, kichwa kinamuuma, kichwa kinakuuma. Kuna wakati kipande uso katikati ya kichwa kinauma na nyuma ya kisogo kinauma. Ninaona wakisema tunatumia akili yake, tunatumia akili yake. Kwenye hiyo kichwa, pepo la kipande uso, toka, achia sasa, achia fahamu zake, achia maisha yake. Weka mikono juu.